وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وعظيمنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, katika kuliangazia swala zima la namna gani tunaweza kutengeneza heshima ya mwanadamu kwa mujibu wa taratibu na misingi aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nadharia ya utaratibu huu ni kwamba Uislamu unaamini nje ya utaratibu huu mwanadamu atakuwa hana heshima. Nje ya utaratibu huu mwanadamu atakuwa ni dhalili. Nje ya utaratibu huu mwanadamu atakuwa ni dhaifu wa mambo mengi. Sasa kwa mujibu wa nadharia hii, hautotoka mbali na ile misingi au vigezo ambavyo vinakuwa vinatumiwa na baadhi yetu au sababu ambazo zinatokea katika nguzo hii adhimu ambazo zimekuwa zikisababisha kwa namna moja ama namna nyingine kuharibu mfumo huu, na hatimaye mwisho wa siku tunatengeneza rasilimali watu ambayo haina tija au matokeo chanya ndani ya dini yetu ya Uislamu, haina matokeo chanya ndani ya familia zetu, haina matokeo chanya ndani ya jamii yetu, kwa mujibu wa sheria za Uislamu alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa miongoni mwa mambo hayo ambayo yamekuwa yakichangia kuharibu mfumo huu ambao umeasisiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhifadhi heshima ya mwanadamu, sehemu ya kwanza, adamu al-ittisal au su'il ittisal baina zawjain, ni mawasiliano mabaya ambayo yanapatikana baina ya mke na mume, na hii inatokana na sababu za kisaikolojia, sababu ambazo zinatokana na mfumo wa malezi, sababu ambazo zinatokana na mfumo wa mazingira ya makuzi aliyokulia mtu. Kwa maana nyingine, ambaye aliyoko hapa anatofautiana na mtu anayeishi katika maeneo mengine. Halikadhalika saikolojia zao zitakuwa ni tofauti. Jambo pekee ambalo litakaloweza kukusanya saikolojia za watu hawa wawili wakaishi kwa mujibu wa taratibu Alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fadhfar bidhati dini, chagua yule anayetaka kuoa basi achague kwa kigezo cha dini, atakuwa amepatia. Kinyume chake ni nini? Ukichagua mtu bila kuangalia au kuchukua kigezo cha dini, basi utakuwa umekosea, na kukosea utakuwa haujakosea kwa yule tu ambaye uliyemchagua, bali hata yule utakayemzaa pia na yeye atakuwa katika makuzi ambayo yako kinyume na utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Hatimaye utatengeneza familia ambayo sio bora, familia itakayokuja kuunda watu wa jamii wasiokuwa bora, na hatimaye utaunda taifa la watu wasusuavu wasiokuwa na huruma na wengine. Kwa hiyo malezi haya ndiyo yanayokuja kuzaa saikolojia. Ina maana wakati mwingine mapishano au tofauti za mawasiliano baina ya mtu, baina ya mke na mume ni moja kati ya sababu zinazopelekea kutokea au kukithiri kwa talaka ndani ya majumba yetu au ndani ya mahusiano yetu. Jambo la pili, al-ibtikhari al-umur au al-qalaq, ni kule kulimbikiza kero, kwamba umemuona mwenzako amekukosea au anakufanyia mambo yako nje ya utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wewe unayaweka na unashindwa kuyakemea. Kama ambavyo leo katika majumba yetu tuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, lakini tunakuwa tunashindwa kuchukua hatua madhubuti ya namna gani ya kurekebisha mambo hayo. Inaweza ikakatika miaka au miezi, lakini baadaye kwa mujibu wa maumbile aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa haya tunayoyahifadhi na kushindwa kuyaongea, kuna siku yanakuja kufumuka, na yanapofumuka ndipo inapotokea tatizo la talaka. Lakini jambo lingine ambalo linasababisha kuharibu mfumo huo ni pamoja na matarajio, kwamba mtu anataraji anamchukua fulani, yawezekana kupitia uzuri alionao, au yawezekana kupitia mali alizonazo, au yawezekana kupitia umashuhuri alionao, au kwa kutarajia kwamba mtu huyu anamchukua iwe ni kigezo cha kumfikisha au daraja la kumfikisha kutoka katika hali mbaya ya kiuchumi kwenda katika hali nyingine iliyokuwa bora ya kiuchumi. Halafu baadaye mambo yakawa kinyume, tayari hapo kunatokea mgogoro na tofauti baina yao. Kinachotokea ni nini? Ni talaka. Lakini kuna swala zima la ubinafsi, swala zima la ubinafsi, kwamba ubinafsi baina yetu umekuwa ni mkubwa mno kiasi kwamba mume anashindwa kubeba majukumu yake vizuri, mume anashindwa kutumika kwa ajili ya kuboresha maisha ya familia yake, mume anashindwa kutumika kwa ajili ya kumhudumia mke wake, lakini yuko radhi kwamba ajihudumie yeye mwenyewe, jambo ambalo limekuwa likisababisha kwa wake zetu kutafuta plani B ya mfumo sahihi wa kuendesha maisha yao. Katika research iliyofanywa mwaka jana na VOA American Radio, ambayo ilikwenda mpaka maeneo ya Kibirizi na ikaonyesha baadhi ya kina mama ambao wengi wao ndio wanaofanya biashara za kuuza biashara ndogo ndogo ili waweze kuendesha maisha yao, Waligundua kwamba wengi wanaokwenda kushughulika na biashara hizo ni wake za watu, ni wakina mama walezi ambao wameacha familia zao na kuwaacha waume zao baada ya kushindwa kuwahudumia, wakaenda wao kuchukua kufanya biashara za namna hiyo ili waweze kujikwamua kutoka katika hali mbaya. Lakini namna gani wanavyoweza kupata biashara hiyo ndiyo hatari ambayo inatutafuna kila siku, ndiyo hatari ambayo inayopelekea migogoro ndani ya familia zetu. Ni kwamba wanadhihirisha kuwa hawapati biashara hizo katika njia ambayo ni rahisi, bali wanapata biashara hiyo kwa ajili au baada ya kutoa hongo ya miili zao, baada ya kutoa hongo au rushwa ya ngono ya miili yao, ndipo wanapotengenezewa njia au fursa rahisi ya kupata biashara hizo. Fa aina namshi ayuha alikhwan, tunakwenda wapi? Ihna mashin fain, tunakwenda wapi? Ikiwa kama huu ndio uhalisia na tafiti inazungumza haya, na 75% wanaofanya biashara hizo ni watoto wa Kiislamu, wanaofanya biashara hizo ni mama zetu wa Kiislamu, wanaofanya biashara hizo wamezaliwa ndani ya Uislamu, wanaofanya biashara hizo wameolewa katika ndoa za Kiislamu ambazo ndio hizi tunazozitengeneza leo na kuzizungumzia kwamba ndiyo mfumo sahihi unaohifadhi ambao Mwenyezi Mungu ameuchagua kwa kuhifadhi jinsia ya mwanadamu ili iendelee kubakia ikiwa salama. Sasa ndani ya miaka 5 tutapata kizazi cha namna gani? Tutapata kizazi cha namna gani? Ndani ya miaka 5 tutapata wagonjwa wangapi wenye maradhi ya kuambukiza? Ndani ya miaka 5 tutapata vifo vya watu wangapi wanaotokana na magonjwa ya kuambukiza? Intabihu ayuha almuslim waalamu anna Allaha la yataghayyaru min ajlina walakinna nahnu nataghayyaru min ajli. Zindukeni enyi ndugu zangu Waislamu, na mjue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadiliki kwa ajili yetu sisi, bali sisi ndiyo tunaotakiwa kubadilika kwa ajili yake. Tuache ubinafsi katika mfumo wa maisha yetu, kwa sababu ubinafsi umekuwa unapelekea kuvunja ndoa zetu. Ubinafsi umekuwa unapelekea watoto wetu kukosa afya iliyokuwa bora. Ubinafsi umekuwa unapelekea watoto wetu kugeuka kuwa ni watoto wa mitaani. Ubinafsi umekuwa unapelekea watoto wetu kutokupiga hatua nzuri za kielimu. Na mwisho wa siku, kama tutashindwa kufanya hivyo, tutaendelea kubakia nyuma, kwa sababu tutakuwa hatuna rasilimali watu iliyokuwa bora itakayoishi kwa mujibu wa misingi ya sheria alizoweka Mwenyezi Mungu na utaratibu wa maisha aliyoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma min arba'ati al-kirami awwaluhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa thanihim sayyidina Umar ibn al-Khattab wa thalithuhum sayyidina Uthman ibn Affan wa rabi'uhum sayyidina Ali ibn Abi Talib. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا.